Yo, inakuaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii hapa ni SnS, karibu tena kutazama interview nyingine. Na leo all the way kutoka Shy Town, Shinyanga, niko na Bando. Huyu ni miongoni mwa marapa ambao wanafanya vizuri sana kwenye game ya Bongo, au sio? Utaratibu ni ule ule hapo kwenye sehemu ya comments, niambie unatazama interview ukiwa wapi. Tunafahamu duniani kote tunatazamwa. So nataka nione love ya kutosha popote pale ulipo, share na mimi hapo kwenye sehemu ya comments. Mzee, inakuaje?
Uzazi mwanangu.
Heri.
Heri.
Mimi ni miongoni mwa watu ambao nakusikiliza sana.
Shukrani.
Na bahati mbaya ni kwamba hatujawahi kupata nafasi ya kufanya interview.
Yeah, kuonana.
Yeah, zaidi tu pengine ya kuona unachokifanya na vitu vingine.
Yeah.
Maisha yanaendaje?
Maisha tunamshukuru Mungu kwa sababu uhai tunao na pili nguvu tunazo, na tulipokuwepo jana sio tulipo leo.
Yeah.
Ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Na mambo mazuri, mwaka huu pia umeanza vizuri so far kwa sababu imekuwa ni mawe back to back.
Yeah.
Hongera pia kwa ngoma yako mpya, naomba tuongee, tutakuja kuizungumzia baadaye.
Shukrani.
Lakini nataka tu throwback kidogo kwa sababu hatujawahi kufanya chochote, inabidi leo tuanzie nyuma kidogo.
Sawa sawa.
Bando MC. Kwa nini Bando?
Nafikiri cha kwanza mimi naitwa Musa George Mabumo Bando. Maana alikuwa kama jina la ukoo.
Yeah.
Lakini still sikuwahi kuona kama linafaa kuwa nickname kwangu. Moja ya sheria ya kwanza kabisa kumjua mtu kama underground lazima abadilishe majina. Kila siku.
Yeah.
Unajua anaweza akajiita fulani, kesho akabadilika tena.
Unaona bado halijakaa.
Akaona da mbona sio ujamaa, akabadilisha AKA, akabadilisha AKA. Kwa mtu mpaka anajipata kwenye AKA yake labda amestick nayo miaka 5 6, maana yake ndo amejipata huko.
Yeah. Sure.
Sio umeelewa? Wakati najitafuta katika mziki, mimi nimetokea kwenye mashindano by the way, nimeshindana sana. Na nimeshindana katika mashindano yangu yote nimeshinda.
Yeah.
Yaani hamna sehemu ambapo nishawahi kushindwa kwenye mashindano ya freestyle, sio ya kurap ya nini, yani hivyo.
Okay.
Kwa hiyo wakati tunashindana, alikuwepo presenter mmoja ambaye siwezi kumtaja katika mashindano Shinyanga, aliwahi kusema, kwa sababu ni kwa kila nikitema verse na verse mpya naandika sana mimi always katika maisha yangu mimi naandika kwa sababu muziki ni kazi yangu.
Yeah.
Kwa kila siku na rekodi, kila siku naandika. Yaani ni mtu ambaye naishi ndani ya muziki. Kwa hiyo wakati kuna mashindano yanatokea fulani kwa media fulani. Kwa hiyo nimeenda kushindana, wanangu tumeshindana sio chini ya kwa sababu siku ya kwanza kwa kuna round kama 4, siku iliyofuata 4, almost kama wiki nzima, lakini kila siku nilikuwa sirudii verse.
Yeah.
Kuna washikaji walikuwa wanarudia sana verse. Kwa sababu huyu jamaa ana bando la mistari. Kuanzia hapo nikaanza kujiita Bando sasa.
Okay.
Nikaanza kutumia hapo. Yeah, na nafikiri yeah, na deserve na inanikava hiyo.
Bando ikawa imeswitch imekaa. Of course. Uandishi wako noma sana mwanangu. Miongoni mwa watu ambao wanaandika sana kwenye game ya hip hop Bongo, huwezi ukaacha kumtaja Bando.
Shukrani sana. Yeah, sure.
Au sio? Nadhani ngoma zako pia zinaongea, uhitaji kujieleza sana kwenye hilo.
Yeah, kweli.
Au vipi? So maisha yakaendelea, Bando ikawa official sasa.
Yeah, ikawa official mpaka na kuja mjini Dar es Salaam harakati zangu tayari naitwa Bando.
Yeah.
Na watu wengi nilikutana nao kwenye maisha ya game sasa. Walikuwa waamini kama hilo jina linaweza likatengeneza kitu kwenye maisha yangu.
Okay.
Wengine wanatamani badilishe jina, ni mbona jina hamna. Lakini always muziki unaongea kuliko hilo jina lako.
Sure.
Japo sometimes kuwa na package nzuri, kuwa na brand nzuri inatengeneza mtu anunue bidhaa yako. Lakini saa zingine ukiwa na kitu kilichomo ndani kikiwa noma kuliko cover pia ni noma, inakusaidia pia kupata nafasi.
Okay. Maisha ya Shy Town yalikuwaje?
Niseme ilikuwa ni maisha ambayo hayakuwa mazuri, lakini tulijifunza kuridhika na kuzidi kupambana ili kuongeza chochote ambacho tumezaliwa tukikikuta. Kwa sababu always nimezaliwa katika familia maskini na nilikuwa sijuti sana kuzaliwa katika familia maskini, lakini najuta kama familia ama watoto wangu au familia ambayo nitaianzisha mimi itakuja kuwa maskini, kwa sababu nimezaliwa katika familia maskini lakini nimepewa kila kiungo.
Yeah.
It means kumbe mimi sio maskini, natakiwa nipambane kubadilisha hali ya nyumbani na kubadilisha hali ya maisha yangu, kwa watoto wangu wasije wakawa wanakosa vitu ambavyo mimi nilikuwa navikosa. Let's say mimi nilikuwa naweza kustahimili, labda mzee, labda Januari imeanza nanunulia madaftari shuleni, mnahitaji madaftari 10, akanunulia madaftari 6, na ukaenda shule kila siku ukachapwa, una daftari la hesabu labda na mwandiko, lakini ukavumilia vile viboko mpaka mzee atakapopata pesa ukanunua madaftari ya masomo mengine.
Yeah.
Kwa hiyo inawezekana watoto wangu wakashindwa kuvumilia hiyo wakaacha shule. Kwa hiyo it means napambana sana ili baadaye waweze kupata vitu ambavyo mimi nilikuwa navikosa.
Okay. Umemtaja mzee, pole sana, najua umempoteza mzee wako.
Ya, shukrani sana.
Ni mwaka huu eh?
Ya, mwaka huu mwezi wa pili tarehe 26.
Okay. Amewacha wangapi kwa maana ya watoto?
Tuko 9.
9.
Ya.
Na wewe ni wangapi?
Mimi ni wa mwisho.
Aise, noma sana mwanangu. Kwa hiyo tayari of course wewe unajua watoto wa mwisho waga wategemewi siku zote. Though inategemea pia na familia unazotokea.
Inategemea na familia tunatoka, kwa sababu mimi na anko zangu wawili na brother wangu wawili, mimi watatu. Maana yake Ni tayari ni mihimili ya familia, na also ukishakuwa na title hata kama hauna hela, kuna namna siambiwe fulani.
Yeah. Watu wanashumu na hela.
Unaelewa familia zetu za Kitanzania, yeah.
Nakuelewa. Yeah. Nakuelewa. So tuzungumze kuhusiana na track yako mpya, Naomba Tuongee. Kwanza mimi nimependa beats, uandishi, flow, kila kitu 10 over 10.
Kubwa.
Idea kwa kufanyia makaburini, maana ile iliyotoka ni lyric video, sio?
Yeah.
Umeona makaburini pale na nini, na sijui ni wapi pale. Lakini pia kwenye ngoma hii Naomba Tuongee ni kama una question uwepo wa Mungu. Kuna baadhi ya vitu ambavyo unajiuliza, upate majibu bado kuhusiana na uwepo wa Mungu. Kuna maswali mengi ambayo hauna majibu ya moja kwa moja, na mwishoni kwenye ngoma unaamua kubeba imani kwamba okay, let's assume kwamba Mungu yupo na tusamehe kama tunakufuru na vitu vingine na nini.
Yeah, sure.
Madini mengi sana hapo humu ndani.
Shukrani sana.
Ni kutokana na maisha ambayo umekulia yamekupelekea kupata haya maswali ama ni nini?
Yaani kutokana na maisha ambayo tunayapitia. Hauwezi ukaandika wimbo kuhusiana na sayari ya Jupiter ambapo hujawahi kufika.
Yeah.
Lakini kwa sababu utakuwa unadanganya watu na watu waweze kuchukulia serious, lakini ukiongelea kitu ambacho unakiishi kila siku katika jamii yako, it means kila mtu anayekisikia atajua umeportray kwake, ni kwamba da, huyu jamaa kaniakisi mimi.
Yeah.
Mimi ni kioo cha jamii, maana yake mimi ni msanii, ni msemaji wa jamii. Also mimi natakiwa niburudishe jamii, nikosoe na pia nifundishe jamii.
Sure.
Unaelewa? Kwa hiyo hata wakati nawaza idea NAOMBA TUONGEE ni kwa sababu ya experience ya shida, matatizo, changamoto ambazo nimezikulia toka nazaliwa. Na always hata mistari yangu ukiangalia huwa naongelea vitu kama hivyo. Lakini tumekuja kwenye huu wimbo NAOMBA TUONGEE, tumeongea vitu in deep sana. Na ndio maana nimewashangaza Watanzania wengi, nimewashangaza pia watu wengi ambao wako kwenye game, na maanisha wasanii wengi, marapa wengi wameshangaa, huyu nigga mbona ana uandishi deep sana, huyu katumia wewe vipi huyu nigga?
Yeah. Uko deep sana. Yeah.
Nilikuwa natamani ifanyike hivyo, na kwa sababu nafanya muziki kwa ajili ya rika zote. Kuna uandishi unaweza ukimpa rapper wa generation yangu au rapper mwingine tu ambaye amezoea kunisikia katika uandishi wangu wa always wanaitaga rap cartoon. Na naweza nikasema ni moja ya mtu ambaye nimeperpetuate rap cartoon kutoka ilipokuwa, kutoka kwa kina Stamina, kina Video, kina nani, mpaka kuifanya kina Songa, mpaka kuifanya rap cartoon pia ikaheshimika pia. Nimepambana pia katika hilo mpaka kuonekana hii rap ambayo vijana sasa hivi wanaochipukia ndo wanaipenda, na always watoto wa chuo wapo wanaipenda. Sasa ukimpa rapper wa generation yangu anaifanya hii rap cartoon afanye huu wimbo kwa hivyo, huwezi kuwa ukakutia simanzi au kukutia hofu ya Mungu kwa kaa ukausikiliza, kwa sababu utakuwa na mistari ya kuchekesha.
Yeah.
Lakini nimetumia uandishi wa kikubwa lengo, kuna mtu kama Bundala, Frederick Bundala, akikaa akasikiliza, inawezekana watu wa generation yake ni wakina Iwayo.
Yeah.
Kuna uandishi ana miss kusikia. Kwa hiyo anakuta vijana sasa hivi hawamvutia, na anaona tu kwa sababu ni game sasa hivi, acha tuwasikilize kama wakina Lil Baby ulinganishe na Lil Wayne.
Yeah.
Kwa hiyo akisikiza uandishi kama huu lazima umvutie, aone kabisa da, udogo kaandika vitu ambavyo vikubwa sana.
Ana kitu.
Yeah, nilikuwa target yangu kubwa ilikuwa ni hiyo, na target yangu ilikuwa nataka nifundishe jamii kupitia huu wimbo.
Yeah. Okay. Kuna lines nyingi sana ambazo ni punch kali sana.
Yeah.
Line moja unasema kwamba ungepewa nafasi ungemrudisha Zila ukamuondoa Harmorapa.
Na maisha ni kamari kama mchezo wa karata. Umefanya game ya rap bongo imepungua marapa, na kama ungenipa nafasi ya kuchagua kumchukua basi ningemrudisha Godzilla nikamchukua Harmorapa.
Harmorapa. Kwa nini? Kwamba Harmorapa deserve kuwepo kwenye hii game.
No. Tunaangalia uzito, weight. Ukipima weight kwamba je, Godzilla amefanya vitu vingapi kwenye hii industry?
Sure.
Ameinspire generation kibao ambazo zimekuwepo kwenye industry na mpaka leo zimeheshimisha game, na also hata yeye amepambania game kuiheshimisha.
Yeah.
Hata mimi si umeelewa, Godzilla kani inspire kufanya vitu vingi, ku freestyle, ku rap, kufanyaje, kuandika ma punchline pia. Kwa hiyo naangalia potential ya Harmorapa pia kwenye game, vipi, iko vipi. Kwa hapo nimekuja kuidentify kwa jamii. Jamii mara nyingi inajiulizaga kwa nini Mungu labda unachukua watu wazuri unaacha wabaya. Let's say labda Mungu anaweza katika familia tegemezi labda ni kaka yenu ambaye labda let's say anafanya kazi benki, lakini kuna brother yenu mmoja na yeye ni mlevi tu, anaga mchango wote kwenye familia, yeye akifika labda anaweza kawa anatukana bi mkubwa nini hivyo.
Yeah.
Lakini Mungu anaweza akamchukua kaka yenu ambaye mnamtegemea anafanya kazi benki nini, yani ndo ana mitonyo na nini, ndo anasaidia familia, ndo Mungu akamchukua.
Sure. Yaani kiufupi watu wa muhimu wanaondoka, wanabaki ambao sio wa muhimu.
Wanaondoka wanabakia ambao sio muhimu. Yaani ukiona japo kila binadamu ni muhimu kwenye uso wa dunia kwa upande wa Mungu, lakini tukija kwenye ile hali ya ubinadamu sasa unajiuliza maswali kama binadamu mwenye nyama na mwili.
Yeah.
Sio leo unaanza kujiuliza vitu in deep kwamba hivi Mungu kwa nini? Kwa nini hiki na hiki na hiki? Sio leo.
Yeah.
Kwa hiyo hata mimi katika Ile kuongea na moyo wangu, internal conflict, wakati na represent niliona kabisa hapana, Mungu hujaweka usawa, kwani tusirudishe hata Mangwea basi hapa katikati nini bwana Albert nini, hey.
Yeah. Yeah.
Yeah, kwa hivyo
Nataka kuelewa wakati unaandika ngoma hiyo ilikuwa katika hali gani, kwa sababu ni vitu ambavyo very sensitive sana. Unajua kumzungumzia Mungu, question kama ambavyo umefanya sio jambo rahisi. Hebu nichukue kwenye process namna wakati unaandika ulikuwa katika hali gani?
cha kwanza mimi ni mtu ambaye nimezaliwa na watu wakiwa nimezaliwa na familia yangu mimi, mzee wangu mwanamke alikuwa anaishi naye alikuwa ni Muislamu, kwa hata yeye alikuwa ni mchungaji, lakini mwanamke alikuwa anaishi naye alikuwa ni Muislamu.
Mm. Yeah.
Mamangu mimi alikuwa Mkristo. Lakini nimelelewa upande wa bi mkubwa sana. Baadaye mzee akawa amejitengeza familia nyingine, lakini mzee akawa hayupo tena katika hiyo familia.
Mm.
Ila kilichokuja kutokea mimi katika familia yake nikawa na muda mwingi niko pale. Kwa hiyo nikajikuta katika akili za kitoto pia nikawa pia na influencewa kwenda msikitini. Kwa hiyo zote dini nimezisoma, madrasa nimesoma, Sunday school nini.
Yeah.
Nimejikuta nimejifunza vitu vingi sana kupitia hivyo vitu. Mzee wangu mimi alikuwa mchungaji wa Anglikana. Kwa hiyo nimejikuta Biblia pia naijua nikiwa mdogo. Siwezi kusema naijua Biblia in deep kila kitu, lakini vitu ambavyo navijua kwenye Biblia inawezekana ni vingi kuliko vichache ambavyo sivijui.
Mm.
Sometimes alikuwa anaweza kunipa maandiko ambayo hayako nyuma ya umri wangu, yani si umeelewa, yani ni makubwa kuliko umri wangu.
Makubwa kuliko wewe.
Mfano kuna kitabu kimoja cha Ufunuo, ukikisoma kile utajifunza vitu vingi sana, na nafikiri dini nyingi sana huwa hawakitumii kile.
Mm.
Kuna makanisa mengi sana ukienda kusali unakuta kile hakitumii, na which is ule waraka ni waraka ambao hata kwa dini nyingi unatumika pia.
Mm.
Kile ukijifunza, ukisoma kile kitabu utajifundisha vitu vingi sana ambavyo vinatokea sasa hivi.
Yeah.
Sio umeelewa? Yani vitu ambavyo vilitabiriwa nini na nini, ndio vitu vingi vinatokea, machafuko, sio vita, vifo vya nini, yani vitu vingi sana vilitabiriwa, sio umeelewa, ambavyo vinapatikana pia kwenye hicho kitabu.
Mm-hmm.
Kwa katika vyote hivi nijifunza mpaka nikakua, nikawa naona pia kuna changamoto katika dini ambazo zipo, which is ukisikiza nyimbo NAOMBA TUONGEE kuna vitu vingi nimeviongelea in deep.
Mm.
Na nikagundua kumbe sometimes tunawapa nafasi ya binadamu, utawapa nafasi ya Mungu binadamu wenzetu kwa sababu ya hofu ya maisha.
Yeah.
Inafika point labda unaumwa, unafikiria kama mimi naumwa hapa nitakuwa niende labda kwa pastor akaniombee.
Mm.
Lakini pastor akiumwa anaombewa na nani? Ushajiuliza hicho kitu? So kinachoweza kukuponya pale sawa ni imani yako wewe unayokuwa nayo, which is umetoka nayo kwenu, huwezi kufika pale pastor akakupandikizia imani.
Swali la msingi hilo. Yeah. Mm-hmm.
Imani ni kitu ambacho unaishi nacho kila siku. Kwa hiyo bora ubaki kuwa na imani, si umeelewa?
Mm.
Kwa sababu ndo dini ya kweli. Dini ya kweli ni hiyo.
Kama unasema kwamba pastor akitaka gari anachangiwa na waumini.
Na waumini, lakini wakitaka gari wanaombewa, si umeelewa?
Waumini wakitaka magari wanaombewa. Yeah.
Kwa hiyo binafsi nikaamua kabisa sitaki kuwa Muislamu wala sitaki kuwa Mkristo, lakini napojisikia nimekaa sehemu nikasikia kaswida inalia, nikafeel au wazana au nikamsikia shehe ambaye naona kuna vitu anaongelea labda vya siku ya mwisho vya nini na nini kuhusu Mungu kutengeneza mapito, nitaenda kuswali.
Mm.
Nikisikia labda kuna pastor anahubiri sehemu nini na nini na nimevutiwa na mahubiri yake au nimesikia nyimbo ya kwaya nimeipenda, nitaenda kusali sehemu makanisani hivyo.
Yeah.
So nikaamua kuwa katika hali hiyo. Lakini tunakuja, kwa nini niliamua kuandika huo wimbo? Niliamua kuandika kwa sababu ya kitu kimoja.
Mm-hmm.
Always binadamu wengi hatupendi kuongea kwa mdomo kwa kukufuru, lakini tunapenda kuwaza kwa mawazo kwa kukufuru.
Yeah.
Umeona maswali yote yanayojiuliza kwenye ule wimbo? Everyone anajiuliza kwenye maisha yake, wewe, yule, fulani. Ndio maana imekuwa na mapokeo positive.
Sure.
Lakini kila mmoja anaogopa kuongea kwenye jamii ataonekana amekufuru.
Mm.
Yaani si umeelewa?
Nakuelewa.
Kumbe yani kuwaza tu ni tayari ushatenda dhambi.
Mm.
Si umeelewa, kuliko kuongea. Lakini kumbe unaweza kuongea katika engo ya kuelimisha mtu mwingine, yale mawazo alionayo kichwani kwake ayafute.
Yeah.
Kwa sababu Mungu ni mpana, sio umeelewa? Yaani huwezi kumdefine ukamaliza. Kwa hiyo wakati naandika wimbo nafikiri nilijumuisha sana vitu vingi ambavyo nimesha kupitia kwenye maisha yangu. Sio game, sio maisha ya kawaida, sio shule, sio nini. Vimenipiga misumari mingi sana kwenye maisha yangu kwa sababu nimetoka katika familia maskini. Sometimes una fight, unakutana na watu unaamini labda watakusupport ufikie malengo, alafu wale watu pia wanakukunjia road, yani kwamba wewe hutaki kupita hapa.
Mm. Wanaenda kutangaza. Mm-hmm.
Sio umeelewa, wanakuzibia njia. Kwa hiyo unaishi, wewe unafanyaje? Unafika point unakutana na washikaji labda unahitaji msaada wao, lakini wanaishia kukutangaza town. Sio umeelewa?
Yeah.
Labda unafika point labda unapambana, lakini kuna watu wanakuja kukunyang'anya kidogo chako.
Mm-hmm.
So unafika point unaona kuna vitu mbona vinaumia sana, alafu nimeishi katika maisha ya kukutumikia Mwenyezi Mungu. Kwa nini mbona kuna watu wanafanikiwa ni mafisadi? Sio umeelewa?
Mm.
Kuna watu ni wachawi, kuna watu ni walevi.
Mm-hmm. Yeah.
Mimi sijui hata ladha ya pombe. Sio umeelewa?
Mm.
Japo na mguu wa bia. Lakini always kila siku Naishi katika kukutumainia wewe na wewe ndo unamiliki kila kitu.
Yeah.
Why tunakuwa hivi? Kwa nini labda nakosa afu watu wanaopata ni wengine na wewe ndo unamiliki hivi vitu?
Mm.
Na kama watu wa shetani kwa nini wewe unawapa? Umeelewa?
Kwa nini umekuwa na upendeleo? Unawapa matajiri na kuwasahau maskini.
Ya umekuwa na upendeleo kama of course. Kwa hiyo nimeona ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza wanapokuwa na depression.
Okay.
Kwa hata mimi nilipopitia katika situation ngumu, situation ya mwisho ya mimi kumpoteza mzee wangu, nimerudi da, nafikiri ilikuwa ni Jumatatu, ilikuwa Alhamisi ya wiki iliyopita.
Mm. Yeah.
Nimefika Alhamisi, Ijumaa nilikuwa nimeenda kukutana na Ijumaa nimepumzika, Jumamosi, Jumapili.
Mhm.
Jumapili usiku nilikuwa nimeenda kukutana na Binasi, tulienda sehemu kuzurura zurura. Nimetoka pale nimeachana naye, nikarudi maskani.
Yeah.
Nikuta meneja yangu naye ndo ameingia kulala kama saa 8 hivi usiku. Kwa sababu always mimi nalala kesho.
Mm.
Nalalaga asubuhi. Yaani muda wote unanikuta niko nakuwa na record sana.
Kwa nini unakuwa na record sana ama nini?
Pia naweza nikawa na check movie tu.
Okay.
Sometimes unakuta nasoma vitu mtandaoni. Sasa zingine unaweza kukuta napitia tu account za wasanii wote wa Tanzania.
Mm.
Kuna vitu najifunza.
Okay.
Kwa ni mtu wa hivyo, ni mtu wa habari nini, sio unajua, yaani napenda vitu.
Yeah. Unafuatilia sana vitu.
Yeah, nafuatilia vitu deep.
Okay.
Kwa hiyo wakati nimefika maskani kuna kimvua kwa kinanyesha kama saa 8 hivi usiku.
Mm.
Nilikuwa kuna kitu kinaongea na mimi tu, yani nasikia sio Zumaridi sasa hii. Sio kajua liga mtu alienda mbinguni tena. Kwa wakati
Nikapewa namba na Zumaridi.
kwa nilikuwa nasikia kuna kitu kinaniambia, bwana, hebu jaribu ku create kitu.
Yeah.
Hivi ushawaza hiki na hiki na hiki. Nilikuwa najaribu kuwaza. No. Ni download beat.
Mm.
Ni kitu ambacho nakifeel. Kwa nikasikiza beat za kudownload. Nikaona hii beat na feelings zangu. Hebu ngoja nisikilize. Nikasikiliza, nikaanza kuchora mistari titi mpaka kufikia saa 12 alfajiri nilikuwa nimemaliza kuandika.
Okay.
Basi. Nilikuwa na mimi nimemaliza, kumbe akili ilikuwa imechoka. Kwa hiyo nikaweka, nikataka kulala, nikakosa usingizi. Kwa hiyo nikainuka, nikachukua simu, nikampigia producer wangu, akaniambia, da mwanangu na session na msanii mmoja yani toka saa 11 yani nimekuja studio.
Mm.
Kwa hiyo mimi namalizana naye kwenye saa moja moja, huo umefika. Nika zangu gari kaenda kuonana na J-Drama huyo mpaka studio kwake Gongo la Mboto. Nimefika pale, nikamcheki maniga vipi fresh, nikampa idea yangu. Akaniambia poa, tuanze kurekodi. Tukarekodi. Tumerekodi, tumemaliza ile mistari. Nikaona bado kuna vitu vingi vya kumuongelea Mungu. Yaani na vitu vingi vya kuongea naye.
Wimbo bado hujajaa.
Nikaongeza hapo, nyimbo ilikuwa na dakika kama 12.
Okay.
Ikabidi niongeze tena. Wimbo kwa dakika 17. Sio umeelewa? Yaani kwa na bado dakika 17 nilikuwa sina kitu, yaani bado sijamaliza.
Wow.
Yaani vitu vingi vya kuongea.
Okay.
Sasa kilichokuja kutokea, wakati nyimbo tukapata, nikawaza swala chorus nilikuwa nayo tayari kichwani.
Umeimba mwenyewe?
Ya, kuna binti, no, sijaimba mwenyewe. Kuna binti nilikuwa natakuwa afanye.
Okay.
Lakini kuna msanii mmoja wa Traveler anaitwa Rocky.
Okay. Sijaona pale kama hujamwandika.
Ni kwa sababu ya issue za management yake.
Ah, okay, okay.
Yeah. Kwa kwenye video yupo na nafikiri video itatoka next week na pia atakuwepo.
Okay.
Kwa hiyo Rocky nilivyomuona nikamwambia huyu binti atakuwa kufanya hii chorus amechelewa. Lakini nachokiomba wewe ufanye chorus hata kama nikiwa sipo mimi, akija atamkuta producer atagandamizia.
Mm.
Alipofanya Rocky nikaona kama ameua sana, tukimbadilisha hapa nyimbo itakuwa na ladha, inawezekana mtu anakuja kufanya akakosea au akafanya, nikawaza udem tutafanya naye kitu kingine kabisa.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nikamwambia Rocky imepita mwanangu. Si umeelewa? Nikamwambia wasiliana na management yako, alivyowasiliana nayo kulikuwa kuna vitu vingi kama vinambana nini na nini na nini. Hasa kibaya zaidi ni kwamba wimbo umerekodiwa Jumapili, Jumapili kuamkia Jumatatu.
Mm.
Jumatatu manake. Jumatatu, Jumanne wimbo ukatakiwa ufanyiwe mixing. Kwa maana nilivyorekodi Jumapili nikawatumia wanangu wa karibu, nikasikana, nikamtumia manager wangu Bobu, nikamtumia Dewabeli na shoot director wangu, nikawatumia, nikamwambia hebu toeni maoni.
Mm.
Waliposikia wakasema, ha, wewe nigga, mbona nyimbo ya dakika 17 hii movie ni?
Yeah.
Super hiyo.
Yeah.
Ai bwana, kama una vinyongo, wanaitaga VMG, Vinyongo Music Group.
Mm.
Kama una VMG mwanangu, hakuna mwanangu, una VMG paka na Mungu. Nikamwambia no, mimi naelezea feelings za watu wengine.
Yeah.
Kwa akaniambia at least mwanangu, wimbo upunguze ufikishe dakika 3. Hebu jiulize nyimbo ya dakika 17 upunguze na kila kitu.
17 uipeleke kwenye dakika 3.
Nikamwambia, nikawapa homework moja, nikauliza mnataka nipunguze kitu gani?
Mm.
Wakaniambia sisi hatuoni cha kupunguza kabisa. Ila nyimbo ni noma, yani yote dakika 17 ni noma.
Mm.
Sisi nataka utubakizie dakika 3 tu. Sio umeelewa?
Yeah.
Sijui utapunguza nini kwa sababu kila kitu chokiongelea noma. Nikamwambia okay. Nikapunguza, nilipopunguza nikapata kama dakika 5, lakini hivi nilivyopunguza nikaona kabisa yani sina vitu vya kupunguza vingine, nikipunguza hapa naharibu wimbo.
Mm.
Na pili, nani hizi nilizopunguza pia ni line noma sana.
Yeah.
Kwa hiyo nilipopunguza hizi nilizopunguza nikatengeneza wimbo mwingine ambao ukawa naomba tuongee tu.
Okay. Kwa hiyo itakuja namba tuongee tu.
Yeah. Itakuja.
I say, so mchezo.
Umeelewa? Kwa hiyo nilipomtumia meneja wangu kaisikiliza, akaniambia oya, kesho atakuwa tuishoot. Kwa siku tumefanya mixing, tumepunguza nyimbo tukafanya mixing, nikarekodi wimbo mwingine na sikumtumia huo meneja wangu.
Okay.
Tukaenda tukashoot. Sio umeelewa? Tukashoot, ilikuwa tumerekodi Jumatatu, Jumanne tumepunguza na kufanya mixing, Jumatano tukashoot, Alhamisi tuka preview. Ijumaa tukarelease wimbo. Sio umeelewa?
Yeah.
Kwa muda kwa utoshi hata kusema tuwasiliane na management ya Rock. Mimi mtoa wimbo sijaukalili. Yaani nimeukalilia wimbo ukiwa tayari umetoka.
Okay.
Yaani naanza kuukalili taratibu ya vitu vimeenda haraka haraka sana.
Vitu vimeenda haraka haraka sana. Yeah.
Kwa wimbo ulivyotoka umekuwa na mapokezi makubwa. Ulivyotoka mimi nikamsikilizisha meneja wangu tu. Akasema wangu si ungesema tutoe hii. Yaani
Kapagana namba 2 tena.
kapagana tu. Yaani sasa hivi favorite yake ni tu.
I say.
Sasa inamchanganya anaona mapokezi ya watu yamekuwa makubwa na sasa ikitoka tu vipi?
Yeah. So unataka kutuambia kwamba tu ni noma kuliko namba 1?
Noma sana kuliko namba 1.
I say hiyo itakuwa ni massacre sasa.
Itakuwa noma. Kwa mtu anaposikiza namba 1 anaona ni noma hivyo. Naomba tuongee 1.
Yeah.
Kama unaona ni kali, kuna tu yake noma sana.
I can't wait mwanangu.
Yeah, itakuwa noma sana.
Namba 1 ni kali sana guys. Kama hujaisikiliza ngoma tayari ipo kwenye YouTube channel ya kwake Bando, lakini pia kwenye digital platforms zingine.
Yeah. Yeah, zote inapatikana.
Yeah, wimbo ambao kidogo unaonyesha jamaa ni genius kiasi gani. Jamaa ni mtu ambaye wanasema ni great thinker.
Yeah.
Anafikiria sana na vitu ambavyo ame question ni kweli ni vitu ambavyo nadhani mimi na wewe tunajiuliza kila siku.
Yeah.
Lakini issue ni kuvipangilia katika mpangilio mzuri na kuviweka vika make sense.
So rahisi.
So mtu kama Bando yupo na amefanya hiyo kazi na kiukweli ime make sense zaidi. Nataka kuelewa, kuna kipindi umeshapitia vipindi vya depression, yani mawazo, zile stress kabisa, kwa sababu nikikusikia kwenye naomba tuongee, inawezekana hujapitia, lakini umejaribu kuvaa viatu vya watu ambao wana go through hizo situations ama wameshawahi kupitia.
Ningesema niandike vitabu leo, mimi ningekuwa na story nyingi sana na zingekuwa bora sana Tanzania. Lakini nahisi ningeonekana mbea kuliko watu wote Tanzania kwa sababu story nilizo nazo mimi ni za watu.
Yeah.
Umeelewa kuona nimetengeneza wigo, yeah, sifuatilii, lakini nimetengeneza wigo wa kuwa na washikaji wengi sana.
Kwamba unafuatilia sana mambo ya watu.
Kwa hiyo kila mshikaji anaona kabisa ni issue yangu hii, nisimwambie Bobo, nikamwambie Bando.
Okay.
Kwa anaweza kanisimulia kafanyaje, na mimi nikakaa nayo nikaanza da mwanangu, kumbe kuna watu wapitie hiki na hiki.
Okay.
Lakini wasahau kipindi hicho mimi pia napitia situation kama hiyo.
Okay.
Si umeelewa? Kwa na mimi kuna time napitia situation kama hiyo, da naona kabisa da. Yaani kama wewe una mpenzi wako, mkigombana unaenda kwa mzazi wako kumwambia, lakini wakati unamwambia mzazi wako naye anagombanaga na bibi mkubwa wako.
Okay.
Kwa hiyo hata atakuwa mwambie nani sasa akigombana na bibi mkubwa wako?
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu kama hicho. Kwa hiyo mtu akija kuniambia da nikijumlisha hivi na hivi naona da hivi. Kwa hiyo hata expense za nyimbo zangu nyingi unakuta ni muunganisho wa matukio ambayo yameshanikuta mimi afu najumlisha na watu wengine. Na ukiwa unanisimulia kwa na mara nyingi wao wanauliza wewe unafikiria nini au unakuwa unawaza nini au nini, anapokuwa anakusimulia ile hali unaivaa kwamba da piga kumbe napitia hiki na hiki. Kwa na mimi nikipitia situation kama hiyo nikaanza kuifikiria naona mbona the same kama mimi na mwamba nini hivyo hivyo. Sio umeelewa? Kwa hiyo ukijumlisha unagundua kabisa mimi kama kioo cha jamii atakuwa nisemee jamii, inaweza kuwa kuna wahanga wengi ambao mimi sijaikutana nao hili tatizo.
Okay.
Kwa hata wakati naandika naomba tuongee, ndio maana verse za kwanza zote verse ya kwanza mistari kama 20 inaongelea kuhusu swala la kifo in deep. Ndio maana nimeongelea kina Costa Titch, familia zao zinafikiriaje, na ukifikiria mtu kama Costa Titch ameanza kushine tu ametoka duniani.
Yeah.
Kwa nini Mungu asingechukua? Kuna watu wengine wameshashine, washamaliza kila kitu kwenye hii dunia, si umeelewa?
Yeah.
Lakini Mungu anakuwa na makusudio yake. Kwa nini anamchukua Costa Titch? Kwa sababu ana makusudio yake, si umeelewa?
Okay.
Na inawezekana unaweza kukuta sisi tunaona kama waliokufa mwanangu kama wameonewa sana, lakini kumbe walipo sisi wanatuona kama sisi tunaishi maisha magumu sana, tunateseka sana, sio umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu kama hicho. Hivyo ni siri za Mwenyezi Mungu always. Ndio maana kuna swali nimejiuliza, kwa nini tukifa tunazikwa chini wakati inasemekana tunaenda mbinguni? Kwa nini singekuwa mtu akifa unamrusha hivi anaenda mbinguni, anapaa ya kama hivyo?
Apotelee moja kwa moja. Yeah.
Au kwa nini Mungu labda anachukua watu ambao wanamcha sana yeye, si umeelewa? Nimejiuliza vitu vingi sana, nikajiuliza Wasema Mungu sio Asmani. Kwa nini usingesema Mungu sio Abedi? Sio uelewa. Sasa huyu Asmani nataka kumjua, inawezekana huyu Asmani ndo ana mikakati yako.
Ana siri zake.
Yaani anajua siri zako. Kwa umeona huyu niga ni mkataa ili watu wajue sio mwanangu, wasiende kumfuata huyu niga.
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kujiuliza huyu Mungu Asmani nataka nimjue sasa huyu Asmani. Asmani na sasa mimi sitaki kukujua wewe. Wewe nimeshakutafuta kinoma sikupati. Mimi nataka niongee na huyu niga Asmani. Huyu Asmani huyu atakuwa na michongo yako.
Yeah.
Sasa mimi nataka niongee na huyu Asmani. Kwa hiyo nilikuwa najiulizaga sana hicho kitu. Kwa nini watu waliwaza Mungu sio Asmani? Na wao sipote Mungu sio Asmani. Kwa nini usingesema Mungu sio Riziki, labda Mungu sio nani, labda Abdul, Juma.
Juma, jina lolote maybe.
Yani kwa nini? Lakini kaja kugundua bana, sijui hicho kitu ni kwa nini, na mwisho wa siku mpaka wimbo unaisha nimeconclude tu kwa kusema haya maswali tunajiuliza hayanaga majibu katika hii dunia. Kwa mwisho wa siku pia maisha
Ndio maana ukasema kwamba tumeumba kwa mfano wake. Kwa mwisho wa siku unaweza ukashangaa kumbe najitafuta mimi mwenyewe.
yeah. Kumbe umeona sasa, unaambiwa Mungu amekuumba kwa mfano.
Yeah.
Mungu ameniumba kwa mfano wake yuko. Mungu ana macho, ana masikio na nini, kwa kama mimi. Anamtafuta, unamkosa. Unaweza kama unajitafuta mwenyewe. Unaweza kujitafuta. Au ndo mimi Mungu.
Yeah.
So bado sijajiamini tu kama mimi mwenyewe. Sio kila kitu kinafanyika kwa imani.
Sure.
Yeah, ndio maana yule nabii yule mwenye jina langu nani, Bwana Musa, aliweza kupiga fimbo nini kwa imani, watu wakachaniza kwenye bahari, unyama tu. Lakini kama una imani leo ndugu yangu, huwezi kupiga maji akatengeneza njia.
Yeah.
Sio nenda koko tu pale kapige tuone kama inawezekana.
Yeah. Sure.
So always kila kitu kinaenda kwa imani.
Umezungumzia vifo vya marapa wa South Africa ambavyo vimefuatana, AKA na Costa.
Yeah.
Kwa namna moja, kama binadamu tu mwingine ambaye upo kwenye industry hii ya kufahamika, watu wengi wanakufahamu na vitu vingine, ilikuogopesha kiasi gani? Kwa sababu of course kwa Costa ilitokea, tunasema ni bahati mbaya.
Yeah.
Ameanguka kwenye stage, zikaja taarifa nyingine nyingi sana, lakini kwenye kifo cha AKA ambaye tunajua ameuliwa, which is bad kuliko cha Costa kwa namna gani?
Kwani
Kwa maana kwamba ni watu wamechukua uhai wa mtu. Na nipata vizuri?
yeah. Sasa
Kama binadamu mwingine, vilikushtua kiasi gani?
cha kwanza kilichotokea kifo cha AKA, kutokana na chanzo nini, unajua vyanzo vinaeleweka, yani kwamba huyu bana, huyu niga bana alipigwa risasi. So hapo kilichobakia ni kumtafuta mtu alimpiga risasi, kwamba okay alipigwa risasi na kutafuta chanzo kwa nini amepigwa risasi.
Yeah.
Sio uelewa, kwa sababu mtu hawezi kuamka asubuhi akawaza tu nikapiga risasi fulani, lazima kuna uhasama, kuna nini, kuna chuki zimetengenezwa, kuna nini.
Sure.
Wanasemaga popote unapoona kuna chuki basi ujue upendo ulitangulia. Kwa hiyo inawezekana kuna chuki zilitengenezwa mpaka ikatokea hivyo. Lakini moja ya kifo ambacho kilinistua na kuniumiza sana ni kifo cha mwenetu Costa, kwa sababu ndo alikuwa ameshaanza kushine.
Costa Titch.
Alafu cha pili, sio kwamba alinyweshwa sumu, no. Sio kwamba alipigwa risasi, hakuna. Sio kwamba alikutwa amejinyonga, sio umeelewa, hakuna. Alikufa kwa sababu gani? Alikuwa na perform, akadondoka, akadedi. So it means kumbe asechi kinakufundisha kwamba kufa sio lazima upigwe risasi, sio lazima uwe na uhasama na mtu. Unaweza ukafa, kumbe mtu Mungu akiamua muda wote kuchukua uhai wako. Sasa sometimes tunapiga hapa na nini interview muda huu ni kazima.
Yeah.
Sio umeelewa? Kwa hiyo Mungu atabiriki atakuchukua kwa aina gani? Sio umeelewa?
Sure.
Sasa mistari yangu ikawa nasema kwenye kifo cha AKA kuna kitu liniteach. Sawa, nijidefend. Sasa vipi kifo cha Costa Titch? Kwamba kwenye kifo cha AKA watu wengi, mmoja Bana Boy ali tweet akaandika nilikushauri mwanangu gani nani.
Nunua gani mwanangu?
Lakini mtu kama ameplani kukumaliza na Mungu ameandika kwamba siku zako zimeisha, it means pale asingeweza AKA kujiataki kwa aina yote, kwa sababu mtu amekuja hajui kama anakuja adui.
Yeah.
Adui ashafika hapa ashakutia. Basi hata kama ungekuwa nayo ungetoa saa ngapi mzee wangu? Si umeelewa? Kwa hiyo kwenye kifo cha AKA umenifunza nijidefend, niwe na ulinzi na nini hivyo sawa. Lakini Costa Titch stage alikuwa na mabouncer na nini na nini. Si umeelewa?
Yeah.
Lakini hakufa kwa kutojidefend. Lakini alijidefend alifanya, lakini hakumsaidia kitu.
Yani ulinzi haukumsaidia kitu.
Lakini bwana Israeli yule niga akaja kumkota mapema, katembea naye niga. Si umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kuna muda tunataka tutamani tujue kabisa Mungu kama utatuchukua usiku tuambie basi mchana tutubu. Lakini kitu ambacho hakiwezekani, Mungu atabiriki. So muda wote andaa safina yako, muda wote jiandae, ya hivyo.
Yeah. Okay. Zungumza na mashabiki zako, waambie kuhusiana na video ya, I mean, video itatoka lini, lakini pia plans na wimbo namba 2 pia ambao umetuambia hapa kwamba ni wimbo mkali zaidi. Watu wengi wanausifia ni mkali kuliko huu ambao sisi tunauona mkali. Pengine lini itatoka, plans zikoje?
Ya, cha kwanza kabisa niseme mwaka huu 2023, namba 3 huwa namba yangu ya bahati. Ni mwaka ambao nimeplani kutoa nyimbo nyingi sana, na ni mwaka ambao nimeplani kufanya mziki tofauti na miaka yote niliyowahi kufanya mziki.
Okay.
Cha kwanza. Kwa hiyo mashabiki zangu wote nawaahidi hichi kitu kwa kutoa disappoint, sababu nimewa disappoint kwa muda mrefu.
Mm.
Mimi ni mtu ambaye jina langu limekuwa haraka nikiwa na project chache.
Yeah.
Yaani mmoja msanii wa generation yangu ambaye na project chache sana, kwa sababu nyimbo zangu mimi hazizidi 7, lakini kuna wanangu wana EP, wana album, wana nyimbo karibia 70, wengine wana nyimbo karibia 30, 40.
Mm. Yeah.
Ila jina langu mimi still linatajwa kwenye hao ambao wana EP, wana album, wana nini, wana magoma mengi wametoa, lakini mimi nikitajwa katika wao tunashindanishwa.
Bado umo.
Lakini kumbe inawezekana nikitoa nyimbo nyingi naweza nikawa nimetoka kabisa katika hichi generation.
Yeah.
Na sikipendi in short, yani sikipendi kwa sababu tunapofanya muziki tunahitaji tuwape watu wengine nafasi. Kwa hiyo tunapo move kutoka katika generation hii tutatengeneza madogo wengine wawe katika nafasi yetu ambayo tulikuwepo.
Napisha wengine wapi?
Yeah, tutapisha wengine wawepo. Lakini tunapozidi kuwepo hapa hapa, it means hatuwezi kuruhusu madogo wengine waje kwenye hichi kizazi chetu. Kwa maana yake tutapambana juu chini tuendelee kuwepo sisi kama sisi.
Mm.
Wakati hakuna game ilikuwa lazima sisi tutoke hapa tulipo. Kwa hiyo kwa mwaka huu naahidi kutoa nyimbo nyingi sana, na cha pili, wimbo wangu mbaya kuliko wote ni huu niliotoa.
Okay.
Na always mimi natoaga wimbo wangu mbaya
Yaani huu mpya ndio wimbo mbaya.
kuliko wote. Yaani wao wanaona kama ni nyimbo bonge la nyimbo, lakini hapo ni mwanzo wangu wa kufikiri. Kwa hiyo sijafika mwisho wa kufikiri.
Kwa okay.
Na nyimbo nyingi sana kali, na always na surprise watu. Nilipotoa wimbo wangu wa This Time Tomorrow, watu wengi walihisi sitopata wimbo kama huu.
Mhm.
Nilipokuja kutoa Haleluya, kila mtu akaona, ah, mbona idea kali sana. Labda nilipokuja kutoa nyimbo yangu ya Mzalendo, kila mtu akaona, da, wewe fanya humu.
Utawezaje kuibeat hii?
Nilipokuja kutoa nyimbo yangu na Dayo Elemento, ilikuja kufungua milango mingi sana mpaka watu wakaona, ah, no bana, huwezi kupata wimbo kama huu.
Mm. Yeah.
Nimekuja kuwatolea huu wimbo, kila mtu kaona, mbona shughuli nzito.
So graph inaenda hivi.
Lakini yeah, graph inaenda hivi. Na always lazima uwe unapanda.
Mm. Yeah.
Yaani usitamani sana kuwa unapanda na kushuka. Panda.
Sure.
Ukipanda maana yake utakuwa kila siku unapambania kushika ngazi nyingine. Kwa hiyo kwa mwaka huu naahidi kuwapa project nyingi, na cha pili nashukuru sana kwa support yao toka siku wamenijua mpaka leo wanapozidi kunisupport wa Tanzania na watu ambao wanasikia sauti hii kwa mara ya kwanza. Naitwa Bando, rapper mpoaji, rapper wa new generation ambaye anafanya vizuri kuliko marapa wengi sana.
Zingatia, pigia mstari rapper mpoaji, au sio?
Yeah. Kwa hiyo unaweza ukanifollow kupitia mitandao yangu ya kijamii, Instagram patikana kama bando_tz. Kwa ukifika pale ni follow, afu sikilizia mapini pale, pitia IG yangu utajifunza vitu vingi sana, zingatia brand.
Okay.
Na cha pili, unaweza ukasikiliza nyimbo zangu zingine hata kama sio naomba tuongee, tunaweza ukapita YouTube pale, subscribe account yangu. Sahau kuangalia video, lakini kumbuka kusubscribe account yangu. Unapo subscribe unazidi kunipa ugali na pia unazidi kupata updates zangu kwa urahisi zaidi. Na cha pili, unaweza ukanifollow kupitia Twitter bando_mc, na unaweza ukanifollow ukasikiza nyimbo zangu kwa kustream labda kupitia Boomplay, Mdundo, Mkito, Audiomack, Spotify, Deezer na kadhalika.
Yeah. That's right. Bwana anaitwa Bando, mwite rapper mpoaji. Mimi naitwa Chris Favors. Thank you so much for watching. See you guys next time.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500. Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante, wewe ni mwana SnS wa kweli.